Vitoto vya 2000 huku nyuma vilivyo nawiri, we uogopi? Hii, uogopi? Ah, watu wanaimba bwana wewe. Asikwambie mtu hii chuma.
Ah, salamu alaikum mzee.
Waalaikum salam. Vipi ndugu yangu?
Kwema, salama bwana.
Kama kawaida.
Safi bwana.
Ah, bwana naona unaita mzee.
Eh, ndiyo kwa sababu naona watu wa kizazi kipya nyinyi.
Ah.
Eh.
Haya, vipi kwema?
Ah, bwana mie ilikuwa na shida.
Shida?
Eh. Mke wangu kana mimba.
Mke wako ana mimba?
Ana mimba. Na sitaki awe na mimba.
Hilo jambo la kheri bwana. Mwenyezi Mungu amekubariki, mkeo ana mimba, mshukuru Mungu.
Sio la heri, ya shari.
Eh? Astaghfirullah lazim billah.
Na, sitaki.
Sasa wewe kipindi unafanya mapenzi ulikuwa hujui kama atapata mimba?
Ah, iliingia kibahati mbaya tu.
Aya, wewe unataka nikusaidie vipi?
Sasa mimi ninavyotaka mimba itoke.
Kwa maana unamaanisha mkeo tuitoe mimba, si ndio?
Ndiyo.
Limeisha hilo. Hilo limeisha. Wewe si unajua wewe mwenyewe kama mimi zamani nilikuwa dokta.
Ndiyo.
Dokta mzuri sana. Wengi nimewatibu.
Sawa bwana. Mimi
Sasa mimi vyeti vyangu vimeliwa na sisimizi ndani. Baba, nimesoma mpaka sometime akili yangu inalia wadudu ndani. Swi! Inanituma bwana, endeleza kazi ya dokta.
We mnoma. Ndio maana nikakutafuta wewe. Sawa sawa. Basi sawa.
Eh.
Ehe. Je, makazi wapi? Ofisi yuko wapi?
Mimi sina ofisi, wewe mwenyewe unajua. Hapa cha msingi mlete hapa mkeo.
Ndio.
Unamleta hapa, namchukua, naenda naye geto. Wewe unabaki hapa.
Ndiyo, ili ukanisaidia hii takupa zawadi kubwa sana.
Kila kitu kina namaliza mchezo.
Basi sawa bana. Bana sawa bana. Sawa bana.
Eh.
Ah, nipite huku au huku na njia?
Baba, huku njia ipo, huku njia ipo. Kwa utachagua wewe tu.
Ah, sawa. Basi mimi napita huku bana.
Upite njia gani? Eh, Chadema au CCM?
Sawa sawa.
Wewe pita tu kwenda unakotaka.
Ah, sawa,
Bwana huyu. Eti oh, mke wangu ana mimba, si nyokonyoko gani, kilienda kilirudi. Oh, chenji wewe. Sasa nakwambiaje, mkeo mlete. Si ana mimba moja, nampa mimba ya pili.